Mtakatifu, na sitasikika mimi bali sauti ya Yesu ndani yangu. Katika jina la Yesu, kongamano hili litaacha alama kwenye maisha ya mwanamke mmoja, na mpaka tunamaliza itaandikwa historia kuu kwenye maisha yake kupitia jina la Yesu. Tumeomba na watoto wa Mungu waseme amen. Pe Yesu makofi ya utukufu tena na tena na tena. Come on. Amen. Ninaomba nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi kusimama mbele zenu, watu wa Mungu wazuri sana, wanawake wa Biblia, lakini pia watu wa Mungu wa Bukoba, Kagera, mlioko hapa katika jina la Yesu. Lakini naomba nichukue nafasi pia kumshukuru sana mchungaji kiongozi wa kanisa hili Pastor Pius Alphonse pamoja na mama. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutukaribisha vizuri, asante kwa kuruhusu tusimame kwenye madhabahu yako, na asante kwa kutupa ukarimu huu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake tafadhali. Lakini naomba nichukue tena nafasi hii kumshukuru kiongozi na mbeba maono wa huduma hii Consesa Adili. Mungu akubariki sana pamoja na uongozi wako wote, mwenyekiti na kamati yenu yote. Mungu awabariki sana. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili yao. Ninamshukuru Mungu, nimekuja mtumishi wa Mungu Paul Clement. Mungu akubariki, asante sana. Lakini tumeambatana pia na mtumishi wa Mungu Mika, anaitwa Mika Chavala. Yeye ni asante kwa kulea kipawa hichi. Mimi ni mchungaji, naelewa sio unahitaji kuwa na moyo mkubwa, na tayari mimi moyo wangu umeshaunganika na mchungaji Alphonse, hata kama yeye wa kwake haujaunganika na wa kwangu, ila wa kwangu umeshaunganika na wa kwake kwa sababu ya hichi kitu. Asante sana kwa ajili ya kulea huduma hii, na asante kwa ajili ya kukuza huduma hii katika jina la Yesu, amen. Na mwanamke wa Biblia aseme amen. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili, tutasoma mistari miwili parts, mistari miwili kuanzia ule mstari wa 20 na 21. Timotheo wa pili tutasoma mistari hiyo miwili kuanzia mstari wa 20 na 21 na maandiko mengine mengi ambayo nitakuwa ninasema. Kutokea hapa nitakuwa ninakufundisha juu ya mwanamke kama chombo cha heshima kama ambavyo thimu yetu inasema. Leo nitakuonyesha mwanamke kama chombo cha heshima kama jinsi vile ambavyo thimu yetu inasema, na pengine katika salamu hizi nitakuwa nafanya utangulizi wa mambo kadhaa ambayo ninaamini Mungu ataendelea kutupeleka kuanzia hapa kwa kadiri ambavyo siku zinaenda mpaka kufika kule ambako Roho wa Mungu anataka tufike. Na ninaomba kama utakuwa umekuja na amen, utakuwa unanisaidia sana ukiniambia amen. Watu waseme amen. Sawa, hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la kwanza, kama umekuja na amen unasema amen. Nikikuangalia machoni unatikisa kichwa, unanyosha mkono. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 na 21 anasema, basi katika nyumba havimo vyombo vya fedha na dhahabu tu. Neno la kulishika ni hapo, anasema havipo vyombo vya fedha na dhahabu tu. Anasema bali na vya mti na vya udongo, na vingine vina heshima na vingine havina. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga. Kama Biblia ni ya kwako, ninaomba upigie mstari hapo anaposema kwa kujitenga. Maana yake aina ya utakaso anaoelezea hapa ni utakaso specific. Anasema kwa kujitenga na hapa atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa ajili ya kazi njema. Kimetengenezwa kwa ajili ya kazi njema. Now, ninapoanza kuongea juu ya mwanamke kama chombo cha heshima, na sijajua kama nikipata hiyo monitor kinigeuka chombo cha heshima, hili ndilo andiko ambalo linatubeba kwenye siku hizi zote zote, kwenye fimu hii ambayo imetembea na sisi. Hili ndilo andiko ambalo tunaona Mtume Paulo anaandika barua kwa mtoto wake wa imani na mtumishi wa Mungu Timotheo. Anaandika barua kwa mwanaye ikiwa ni sehemu ya Kumpa mausia juu ya huduma aliyompa. Na utaona katika vitu vingi ambavyo anavisema ni kama kwenye sura ya kwanza anaanza kutoa salamu kwa Timotheo, anaanza kumwelekeza mambo gani ambayo ayafanye katika huduma yake na mambo gani asiyafanye. Inapofika kwenye sura ya pili hii ambayo tumesoma, utaona ukienda kuanzia mstari wa kwanza kule juu, ukishuka mpaka mstari wa 13, anaongea kwa habari ya kitu cha muhimu sana. Anaongea kwa habari ya askari mwema katika Kristo. Ukisoma hayo maandiko kuna kitu utakiona. Ukishuka kuanzia mstari wa 14 kushuka chini mpaka mstari wa 20 na 21 tuliosoma, kuna vitu kadhaa ambavyo anaanza kuviongea ambavyo hivi leo ndivyo ambavyo vinatuonyesha vinavyokutukusanya hapa. Katika mambo mengi anapoanza kuyaongea, anafika mahali kwenye mstari wa 20 anatoa mfano ambao ninaamini kina mama mfano huu tunauelewa zaidi kuliko kina baba. Watu wa Mungu waseme amen. Come on, watu wa Mungu waseme amen. Anatoa mfano ya kwamba ndani ya nyumba kuna vyombo vingi. Sasa kina mama mko hapa, wanawake mko hapa, mtakuwa mashahidi. Hata wewe una vyombo vingi kwenye nyumba yako, na anasema haviko tu vya fedha na dhahabu. Maana yake anachojaribu kuelezea kwamba kwenye nyumba hakuna tu vyombo vyenye heshima vile vya fedha na dhahabu ama vile vyombo vyenye thamani. Anasema ila kuna vyombo vingine ni vya mti, vingine vina mbao. Alafu anaenda mbele zaidi, anafafanua juu ya haya maneno matatu: fedha, dhahabu, alafu mti na udongo. Anasema kuna vingine ni vya heshima na vingine sio vya heshima. Kwa haraka tu akili yako tayari umeshaelewa kipi kinakuwa cha heshima, kipi ambacho sio cha heshima. Na anaenda mbali ili kutuonyesha utofauti ambao upo kwenye nyumba ambayo imejaa vyombo mbalimbali. Na ni vizuri ukanielewa, huu ni mfano wa picha ambao unaonyesha, lakini kimsingi kinachozungumziwa hapa sio vyombo hivyo vinavyosema, lakini kimsingi naweza nikasema kwenye nyumba ya Mungu kuna watu wa aina mbalimbali, kwenye taifa kuna watu wa aina mbalimbali, kwa wanawake kuna watu wa aina mbalimbali. Kuna wanawake ambao ni wa heshima na wasio na heshima. Lakini ninaomba kwa jina la Yesu, kila mwanamke anayeitwa mwanamke wa Biblia aliyeko hapa ndani atatambulika kama chombo cha heshima. Wanaoelewa wangesema amen. Nasema ninaomba na kutabiri kwa neno la Bwana ya kwamba kila mwanamke aliyeko hapa ndani atatambulika kama chombo cha heshima. Sema amen. Kwa hiyo kwenye kanisa kuna vyombo vya udongo, vya dhahabu. Kwenye familia kuna wanaume wa dhahabu, wa miti, wa udongo, kama jinsi ambavyo ni wanawake. Kwenye taifa kuna viumbe vya dhahabu, vya udongo, vya miti. Kwenye ukoo wenu kuna viumbe vya udongo, vya dhahabu na vya miti. Alafu anamalizia anasema vingine ni vya heshima na vingine visivyo vya heshima. Ukienda mstari wa 21 anaanza kutuonyesha utofauti wa hivi vyombo vya heshima na visivyo vya heshima vimetofautishwa na kitu gani. Kwa hiyo tofauti inayomtofautisha mtu kuwa chombo cha heshima na chombo ambacho sio cha heshima, tofauti itakayomtofautisha mwanamke anayenisikiliza hapa ndani jioni ya leo kuwa mwanamke wa heshima na kuwa mwanamke mwingine ambaye si wa heshima, tofauti yake iko mstari wa 21. Anasema basi ikiwa mtu, na ndio maana utaona kule juu anatumia neno vyombo, lakini mstari wa 21 anatafsiri, anasema hapa siongelee kwa habari ya vyombo, ninaongea kwa habari ya mtu. Hebu sema ikiwa mtu. Kama ukiona huyo jirani haongei, hama nenda kwa jirani mwingine. Jirani ambaye haongei hakufai saizi, nenda kwa jirani ambaye anaongea. Inawezekana nitasema mtabirie jirani yako, alafu umekaa na mtu haongei, utapoteza unabii. Nenda kwa jirani mwingine anayeongea. Sema ikiwa mtu. Wameanza kuelewa. Ikiwa mtu sasa, naomba niruhusu niseme hivi basi, ikiwa mwanamke amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa sio kwa kazi njema, lakini kwa kila kazi njema. Maana yake kumbe kazi njema sio moja.
Na ndio maana ametumia neno kila. Sasa ukienda ukiangalia vizuri kwenye mfano wetu, kina mama sijajua kama hapa wako hivyo, lakini mimi mke wangu niliyemwacha kule nyumbani ana seti ya vyombo vingi sana ambavyo vingine toka mimi Nuhu ametoka kwenye safina mpaka leo sijawahi kuviona vikitumika. Sijui kama na wewe nyumbani kwako viko hivyo. Mchungaji, sijui kama naruhusiwa na kushuka hapa chini niona tembea. Asante sana. Sijajua kama na wewe kwenu kuko hivyo, una vyombo ambavyo mtoto ukimwona amegusa ile glass una yaani unataka mpaka kuvaa utu wa kale. Alafu mimi kuna mahotpot mpaka leo huwa nayaona, nikaja kugundua yale ni mapambo. Yaani kwa sababu toka mimi nimeingia kwenye ile nyumba huwa nayaona yako kwenye kabati, lakini kila asubuhi yanafutwa, yanafutwa, alafu yakifutwa yanarudishiwa pale pale. Maana yake kumbe kuna vyombo vingine ni vizuri, lakini they are good for nothing. Ni vizuri kwa kutokuwa na kazi njema. Katika jina la Yesu, Mungu akupe neema. Wewe usiwe mtu mzuri ambaye hana matumizi kwa jina la Yesu. Nasema usiwe mtu mzuri, usiitwe good for nothing. Maana yake kumbe kuwa mzuri tu peke yake haifai, lakini pia kuwa mzuri kwa ajili ya kazi njema. Sasa anatuambia mstari wa 21, anasema ikiwa mtu atajitakasa. Hili neno kujitakasa ndilo ambalo natamani nikufundishe. Hili neno kujitakasa hapa anaongea kimsingi kwa habari ya usafi wa moyo, kwa sababu ukienda kusoma kule juu anaongea kwa habari ya kujitenga na mambo ya unajisi, kujitenga na dhambi, kujitenga na maneno mabaya. Anamwambia Timotheo maneno yasiyo na dini, anamwambia ujitenge na mambo ya namna hiyo. Na utaenda ukisoma kule juu anamwambia mpaka kuna watu wa kujitenga nao, anawataja majina. Sasa hapa anatuambia, lakini mtu anasema mstari wa 21, lakini basi mtu ikiwa amejitakasa kwa kujitenga. Sasa wakati naitafakari hili neno kujitakasa, nikaenda kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 pale utaona naandika, Mungu anaongea na Yeremia, anamwambia toka sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Alafu anasema natoka hujatoka tumboni nalikutakasa. Sasa hilo neno utakaso unaoongelewa hapa sio utakaso wa dhambi. Utakaso anaotumia kwenye Yeremia ni utakaso wa kutengwa kwa ajili ya kusudi. Maana kuna utakaso wa namna tatu. Ukisoma Biblia utakuja kugundua kuna utakaso wa dhambi, utakaso wa kwanza. Huu utakaso wa dhambi unaletwa na kitu kinaitwa damu ya Yesu na damu ya Yesu pekee. Na ndio maana watu tunaimba sioshi dhambi zangu bila damu ya Yesu. Maana yake kinachotakasa dhambi ni damu ya Yesu. Utaona anaandika kwenye Wagalatia, utaona anaandika kwenye maeneo mengine wa Korinto, anaongea kwa habari ya utakaso wa dhambi kupitia damu. Lakini ukienda eneo la pili la utakaso utakuja kugundua kuna utakaso unaitwa utakaso wa nafsi. Sema utakaso wa nafsi. Kama unasema utakaso wa nafsi. Huu utakaso wa nafsi kimsingi ni utakaso ambao Yesu anautaja kupitia Yohana. Anaomba katika maombi yake, anasema uwatakase kwa hiyo kweli. Alafu hasemi uwatakase kwa damu, anasema uwatakase kwa hiyo kweli. Alafu anasema neno lako ndilo kweli. Ukienda Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mstari wa kwanza, basi itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mpate kufanywa upya kwa kugeuzwa nia zenu. Ukisoma tafsiri ya asili, hili neno kutakaswa, uwatakase kwa hiyo kweli na kufanya upya, na lile neno la Yeremia, nimekutenga ama nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwenye tafsiri ya asili haya maneno yanatumia lugha moja, kutakaswa. Utaona anasema kwenye hii hasa haya mawili, Warumi 12 na hii ambayo nimeisoma, utaona anaposema mfanywe upya kwa kufanywa upya nia zenu, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Utakuja kugundua anachokisema, mkishaokoka neno la Bwana linatakiwa kuwatakasa fahamu zenu. Kwa nini kutakasa? Kwa sababu kinachompelekea mtu kutenda dhambi, kinachompelekea mtu kuwa jinsi vile alivyo ni ufahamu wake vile alivyo. Kwa hiyo neno la Bwana likija baada ya mtu kutakaswa dhambi, linaanza kudili na ufahamu, linaanza kudili na akili yako, linaanza kukutoa kwenye akili ya kale, linakupeleka kwenye akili ya utu mpya. Zamani ulikuwa ni mtu wa kulia ukiona magonjwa, lakini leo neno la Bwana linakuja kutuandikia, hakika alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, amani ya adhabu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Alafu neno linathibitisha, na kwa kupigwa kwake sisi sio tumepona, sasa sisi tulipona. Kwa hiyo umetakaswa katika ufahamu. Ndio ninaumwa, lakini tofauti ya mimi ninayeumwa ndani ya Kristo na yule aliyeko nje, mimi sijapoteza tumaini, maana nina uhakika wa uponyaji ambao tayari ulishatokea kwenye maisha yangu. Na ndio sababu watu wanaweza wakaniona naumwa, lakini wakaniona nina furaha, kwa sababu kesho yangu ninajua imeshikiliwa na Bwana. Ninatabiri kwa jina la Bwana, kwa utakaso wa neno la Bwana, chochote ambacho kimeyafunga maisha yako hakitaendelea kukufunga tena, kwa sababu neno la Bwana litakuja kwenye maisha yako. Nirudishie kwenye ile roho uliyoitoa. Anakisema ambacho hicho ndicho ambacho kinatuonyesha. Kwa hiyo kutakaswa ni kubadilishwa. Kutakaswa, tafsiri ya pili, ni kuingiziwa taarifa mpya ambayo hiyo taarifa inakupa kujua wewe ni nani katika Kristo. Kristo amefanya nini kwenye maisha yako? Kristo ana uwezo wa kufanya nini juu ya kesho yako? Kwa hiyo utakaso wa aina ya tatu, utakaso wa kwanza, utakaso wa dhambi, thank you. Utakaso wa pili, utakaso wa neno la Bwana kuja kuweka akili zetu sawa. Utakaso wa tatu ni utakaso wa kutengwa, ambao ndio nataka niongelee. Anapo sasa ndio kwenye ile Yeremia anaposema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, ama nimekutenga kwa kazi maalum. Maana yake anasema huu aina ya utakaso. Ndio maana utaona ule wa Yeremia na huu wa Timotheo ndio utakaso unaoongelewa. Na ndio maana anasema hivi, anasema hapa, ikiwa mtu amejitakasa kwa kufanyaje? Kwa kujitenga. Nani ananielewa? Angenijibu angesema amen. Ngoja ni lazima ujitakase kwa kujitenga na mitazamo ya dunia. Watu wa Mungu, tosha uthamani wa mwanamke. Wameanza kumpa mwanamke tafsiri ambazo dunia inampa, au wanawake wamejipa tafsiri ambazo neno la Mungu halisemi hivi. Na ndio maana ninapenda hii huduma inaitwa huduma ya mwanamke, sio wa karne ya 21, huduma ya mwanamke wa Biblia. Wanawake wa Biblia waseme amen. Wanawake wa Biblia waseme amen. Maana yake kumbe, kwa ufunuo tu wa jina hili, kumbe kuna mwanamke wa Biblia na mwanamke wa dunia. Nakwambia kweli tena, ukiwa unasema amen huwa nahubiri vizuri sana. Kwa hiyo kumbe kuna mwanamke wa dunia na mwanamke wa Biblia. Mwanamke sasa wa dunia huyu ni aina ya mwanamke ambaye ametoka kwenye nafasi ambayo Mungu alimwekea, ameingia kwenye nafasi nyingine kabisa ambayo wanaijua. Na tatizo hapa lilianzia kwenye kikao kimoja kiliwahi kufanyika duniani, kinaitwa kikao cha Berlin. Hicho ndicho kikao ambacho kilitunga sera ambazo zikaanza kumbadilisha mwanamke. Mwanamke akataka kuvaa nafasi ya kiume, akataka kuvaa nafasi ambayo sio yeye Mungu aliyomkusudia, akataka kuyavaa majukumu ambayo sio ya kwake, akataka kuvaa ofisi ambayo sio ya kwake. Alafu akaja kugundua alipoipata ile ofisi bado alihitaji kitu kingine ambacho Mungu alikiestablish kutokea mwanzoni. Na ndio maana mimi sipingi, mimi sio mtu ambaye ninaamini katika ubaguzi wa kijinsia. Mimi sio mtu ambaye ninaamini katika mifumo dume, lakini mimi ni mtu ambaye ninaamini katika neno la Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Anasema samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kinachotambaa juu ya nchi. Anasema mstari wa 27, anasema kwa mfano wake aliwaumba wote, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Kwa hiyo pale anaestablish kwamba mwanamke na mwanaume mbele za Bwana wote tuko sawa. Lakini ukirudi sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo utaona Mungu anaanza kumuumba kwanza Adamu, ikiwa inamaanisha Mungu anaweka oda ya maongozi. Mwanzo moja aliwaumba wote, mwanamke na mwanamume aliwaumba.
Alafu Mwanzo sura ya pili utaanzia kuanzia mstari wa 18 pale, utaona utaanzia kuanzia mstari wa 15 kule juu, utaona Adamu ndio anaumbwa, alafu yeye anatokea. Baada ya hapo anasema Mungu akasema si vyema huyu mtu Adamu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo utaona kusudi la mwanamke linalotokea mara ya kwanza kwenye Biblia sio mtu wa kushindana na mwanaume, lakini ni mtu wa kusaidia maono ambayo Mungu ameyaweka kwa mwanaume. Na ninaposema mtu wa kusaidia maono, haimaanishi mwanamke hawezi kuwa na maono. Anaweza kuwa na maono, lakini ukija kuangalia yale maono yana complement kusudi la Mungu kwenye ile familia. Lakini dunia ikatuaminisha ya kwamba mwanamke ili atimize maono yake ni lazima ashindane na maono ya mtu mwingine. Kwa hiyo tukaingia kwenye mashindano bila kujua, kwa sababu shetani alituondoa kwenye Biblia akatuleta kwenye kitu kinachoitwa ukisasa. Lakini habari njema kwenye kongamano hili utakuja kujua kwa jina la Yesu mpaka tunamaliza ya kwamba unaweza kuwa mwanamke unayempenda Yesu ambaye bado una maono yako, bado unamheshimu mume wako, bado unaiheshimu familia yako, na bado Mungu akakupenda, na bado Mungu akakutajirisha, ukawa mwanamke mwenye fedha, ukawa mwanamke mwenye nafasi, ukawa mwanamke mwenye huduma, ukawa mwanamke mwenye ushawishi. Kama ni wewe sema amen. Nyosha mikono juu, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, napokea neema ya kuwa mwanamke wa Biblia. Kama mpiga kelele, sema kwa jina la Yesu, ninapokea neema ya kutembea katika maono ya kimungu. Kwa hiyo achana na kile dunia inachosema tunataka na sisi. No, wewe haki zako unazo, lakini Mungu hajazileta ili uje kushindana na mtu. Umekuja kukamilishana na mtu fulani katika jina la Yesu. Na ninakuombea hiyo itakuwa akili yako ya kwamba mimi sijaitwa kuwa mshindani, mimi nimeitwa kwenda kufanya mapenzi ya Mungu kwenye eneo kama mwanamke. Na dunia ikielewa jambo hili, mchungaji, kanisa limepona, taifa limepona, ndoa zimepona. Mwanamke anayenielewa aseme amen. Kuna mahali hamuwezi, kama ambavyo sisi hatufanyaje, hatuwezi. Kwa hiyo tunategemeana. Kuna wale wanawake tunaweza kujisimamia. Haya, safari njema, kajisimamie. Ngoja tukuulize, mpaka sasa hivi unaweza? Sababu kuna vitu ni Mungu ameviumba. Yaani kuna vitu, na ndio maana anasema sio vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Sasa hili neno msaidizi tumelitafsiri vibaya, lakini ngoja nikwambie ufunuo wa ajabu. Neno msaidizi linalotumia pale ni parakratos, ambalo hilo neno ndio neno hilo hilo juu ya Roho Mtakatifu. Neno msaidizi lililotumika kwenye Mwanzo sura ya pili ndio neno ambalo Yesu anasema yanipasa mimi niende ili niwaletee msaidizi mwingine. Maana yake ninachojaribu kukwambia, anaposema huyu ni msaidizi hajamaanisha ni mnyonge. Anaposema huyu ni msaidizi hajamaanisha huyu ni mtu asiyefaa, lakini amemaanisha amempa ofisi, ofisi inayomfanya kuwa jinsi vile alivyo. Na pengine wanawake tukilielewa neno hili, msaidizi ni nani, hatutajisikia aibu, hatutajiona kama wanyonge kuitwa wasaidizi, kwa sababu msaidizi huyu ambaye anatajwa hapa is the same, ni kama yule yule ambaye Yesu anamtaja Roho Mtakatifu. Sasa kama Roho Mtakatifu ni mnyonge, basi na mwanamke ni mnyonge. Lakini kama Roho Mtakatifu ni shujaa, na mwanamke ni shujaa, maana neno lile lile la Roho Mtakatifu ndio la kwako. Nimekuja kuyainua maisha yako shujaa katika jina la Yesu. Hata kama jamii yako imekukandamiza, hata kama watu wako wamekuona hufai, lakini wewe unafaa mbele za macho ya Bwana kwa jina la mamlaka la Yesu. Na kwenye kongamano hili unaondoka na neema. Kama sawa, piga kelele sawa. Kwa hiyo mwanamke wa Biblia ni yule ambaye anajijua, yani mimi ni nani, mimi nimeitwa kwa ajili ya kusudi gani, mimi Mungu anakitegemea nini kufanya kutokea kwangu. Hatutataka, kuna wakati hatutataka kutunisha msuli, kuonyesha ninaweza, alafu natembea hatua mbili unakuja kujigundua huwezi. Ndio maana kuna wakati tunaulizaga wale wanawake wanaoweza bado mnaweza? Niwahi kuuliza mke wangu anasema mimi siwezi. Sio kuweza kwa namna hiyo, lakini ni ile hali ya, kwa sababu unajua tunaposema hili neno kuweza, dunia ina tafsiri nyingine ya kuweza, sio hiyo unayowaza wewe.
Ina tafsiri ya mashindano, ina tafsiri ya mtu kutaka kung'ang'ana kuwa kitu ambacho Mungu hajampa, lakini kushindwa kuelewa kwamba nguvu ya mwanamke ipo kwenye uwanauke wake. Yaani ili mwanamke awe na nguvu lazima aendelee kuwa mwanamke. Na ili dunia sisi tujue, na ili sisi tujisikie kumuhitaji mwanamke, lazima aendelee kuwa nani? Mwanamke. Kwa sababu na wewe ukianza kufanana na mwanaume sasa ni nini sasa? Ni nini? Ni nini? Toka kwenye macho yangu ni nini? Sasa tunakuwa kama wanaume wawili tunaishi ndani. Sasa si ni bora tu niende nikaishi na kaka zangu?